Michepuko, someni komenti ya shoga yenu hapa. Anakuambia hivi, ajenda ni ile ile, kama ananihudumia anajua majukumu yake. Yaani kama mume wa mtu anamhudumia anajua majukumu yake, basi na yeye mke wake tutabanana hapo hapo. Shosti, ubanane na nani shogangu ulokosa riski? Kinachokufanya utake kuganana na waume za watu, huna riski shogangu, nyota hafifu, huna nuru shogangu, nyota imekufa. Na mnajua kwa nini michepuko mengi amuolewi? Wanaume wanajua mchepuko una nyota. Akikuoa leo akakuweka ndani, shoga yangu, mwanaume ndo anaanza kufilisika, ni muflisi shoga yangu, ndo maana uolewi. Wala usitaki kujifanya nitabanana hapo hapo, mume anakutumia tu wewe kiburudisho. Hana tofauti za kununua bia zake mbili, hana tofauti na kwenda bichi shoga yangu, hana tofauti yani wewe anakutumia tu, huwezi kuwa mke, nyota hafifu. Anajua akishakuoa wewe ni muflisi, ukija ndani shoga yangu, maisha yanaanza kuwa magumu, watu wote wanaingia kwenye chama cha uvumilivu. Kwa hiyo shoga yangu, utafuta mganga kama kuna mchepuko ana mganga ampeleke shoga yake. Angalau upewe hadhi. Kuna wewe sasa unaojidanganya, oh, kila siku mambo ya ndoa sijui nini. Shoga yangu, mwanamke ulizaliwa uje kuwa mke, tusidanganyane hapa. Huko kukosa riski na bahati yako mbaya ya kupata magumegume wasiojielewa, ndio unaanza hapo kujifariji, oh, kwani wote tuli nani kuolewa ndio kitu gani? Hamna bwana. Wewe ukitaka kujua kama mwanamke ulizaliwa kuja kuwa mke, muone mamako alipokugundua wewe una mtoto wa kike, kila akimwona mvulana, mama mkwe, kila, baba mkwe, mama mkwe, baba mkwe. Ulizaliwa uje kuwa mke bwana, wewe nyota yako mbaya. Tafuta mganga shogangu, ustazi makuburi akupandishe hiyo nyota. Hauna mganga, nishawambia ni njoo chimbo. Wewe mwanamke mzima naona mtoto hujaolewa ati mtabana na hapo hapo, utajibana wapi? Utajibana wapi shogangu? Wewe ushabaki kuwa kiburudisho, hadhi yako ni kiburudisho, na hilo hakuna wa kulipinga. Mchepuko nakwambia, vitafuta mganga anaeleweka, loga uolewe. Hayo mengine yote ni kukosa nyota bwana wewe.